Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Niko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. I'm one of his bishops that he has ordained. Tuko pale Githurai. He is my mentor, he is my boss, and I thank God for the anointing that operates in that great man of God. The same anointing has taken me very, very far, and I thank God for him and his family in the mighty name of Jesus. May God give him long life in Jesus' name. Nimekuwa hewani kwa muda na watu wengi wamepokea miujiza mingi sana. Watu kutoka eneo mbalimbali, kutoka Kajiado, watu kutoka Ukambani, watu wanapiga simu kutoka Kilifi, wanapiga simu kutoka Mombasa, kutoka Western, kutoka Kisumu, all over, kutoka Meru. Na I want to say that wamekuwa baraka kwangu, nimekuwa baraka kwao. Na siku ya leo nataka tuongee jambo lingine tofauti sana na lile ambalo tuliongea wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu God is not a man that he should lie. Na watu wengi hiyo ujumbe iwabariki sana. Leo tunataka kuongea kuhusu pasia. Unaweza kuwa na pasia katika maisha yako. Kuna watu wako na very bright destiny. Destiny zao ni destiny ambapo Mungu aliwaumba na akaweka destiny nzuri. Mara mingi unasema kwamba umezaliwa ukiwa kilema, nafikiri ya kwamba hivyo we ni mtu ovyo. Mtu mmoja alisema kwamba inability is not disability. Ulizaliwa ukiwa na kilema au ulisema mtoto akiwa na ulemavu, ukafikiri ya kwamba ule ulemavu ni laana kwa Mungu. Huyo mtu alikuwa na destiny kubwa, ndio shetani akaweza kuiona na akaanzana naye kabla ya kuzaliwa, akajua kwamba mtoto na destiny kubwa, nitahakikisha kwamba nimeingilia destiny yake. Ndio na kwamba kuna watu wanakufa wakiwa watoto wadogo, wala ukiona watu wamekufa wakiwa watoto wadogo, ule mtoto anakuwa na destiny kubwa ya Mungu, destiny ya ajabu. Lakini kwa sababu shetani uonanga, shetani anakuwa na spirit ya divination, anaweza ona maisha yako. Na kuna watu wanaoperate na spirit of divination, anaweza kuambia kwa mambo yako yote yale ambayo iko maishani mwako, na kwa sababu unakosa understanding of the scriptures, understanding of the word of God, ile spirit ya divination ya kuconfuse na unafikiri kwamba ni Mungu. For instance, Mungu akwambia kwamba inaitwa Njoroge, kwenu ni Murang'a, kijiji ya Kariua, umevaa, mama yako anaitwa Rose, baba yako anaitwa Kimani. Those are not new things. Those are ordinary things. Na ni mambo ambayo unajua. Mwambie kwamba akwambie kile kitu kingine ambao hujui. Kwa maana mtu akwambia yale mambo the obvious. Sasa kumaanisha kwamba wewe unaijua sasa what is new there. Na that's how the spirit of divination operates. Unaambiwa yale mambo ambayo unajua. Unaambiwa kwamba unakaa sehemu fulani, unalala bila mattress na uko na shida, hulala njaa. Hiyo those are normal things. So those are not things ambao unaweza kuwa ati inakustua kwa sababu amekwambia the obvious. Na that's how the spirit of divination works. Na mtu anapokuja na spirit of divination, dakika ya mwisho anakutisha, anakuachia mambo ya kukutisha wewe. Anakuambia kwamba naona unakufa mwaka huu, unakufa mwaka ujao, hauta, you know those kind of things. Inafanya mwaka ustuke, ili baada ya hiyo akuitize either pesa, toa mbuzi, toa pesa, mambo kama yale. Lakini Mungu wakati alikuwa anaongea biblically, yeye alikuwa anaongea positive things. Alikuwa anaongea mambo mazuri. Anaambia kwamba wewe unaitwa fulani. You know, ni kuona. Yaani anaongea maneno na pale mwisho mwisho unaona kwamba hakuna kitu alikuwa anadibani kwa mtu. Alikuwa anakutia moyo, anafungulia mbingu yako. Baraka zinakuja katika maisha mwako without any cost. Na unaona kwamba watu wengi wameweka katika mikononi ya diviners wakifikiria kwamba ni watu wa Mungu, lakini hawako mahali pale. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu the covering the veil, ile ambayo imefanya watu wengine wengi wasipokee destiny ya maisha yao. Na Biblia inasoma kitabu ya mtu mmoja kutoka kwa Bible, the story of this man called Joseph. Tutaangalia kwa kinaga ubaga, tuone kwamba what happened the life of Joseph, na kutoka mahali pale tutakuja kugundua kwamba hata wewe kuna mambo imepitia katika maishani mwako, uko na very good destiny, lakini kuna vitu ambao tunaombea baadaye, ile itakufanya moyo wako ubadilike, itafanya maisha yako yawe tofauti, utajua ukweli wa maisha yako na hutaishi katika hali ya uoga tena, in Jesus name. Tutasoma, tuanze kitabu ya Genesis chapter number 37 verse 1. Tuseme Genesis after 1 tuende Genesis 39 verse 4 and 5. Tusome Genesis 41 and verse number 45 and 46. Then from there I explain. Inasema hivi Genesis 37 and verse number 1. So Jacob dwelt in the land in which his father had been a stranger, and sojourned in that land of Canaan. This is the history of the descendants of Jacob.
And this is Jacob's line. Joseph, when he was 17 years old, ningetaka mark that verse number 2 of Genesis 37 verse 2. When Joseph, when he was that 17 years old, was shepherding the flock with his brothers. The lady was with the sons of Bilhah and Zilpah, his father's secondary wives. And Joseph brought to his father a bad report of them. Verse number 37, 39, chapter 39, inasema hivi, chapter 39 of the book of Genesis and verse number 2. But the Lord was with Joseph, and he, though he was a slave, was a successful and prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to flourish and succeed in his hand. So Joseph preached Potiphar and found favor in his sight, and he served him. And his master made him supervisor over all the household he put in that house. Chapter 41, Genesis 41 and verse number 44 and 46. Inasema hivi, 45, 46 inasema, and Pharaoh said to Joseph, I am Pharaoh, and without you shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt. And Pharaoh called Joseph's name Zaphenath Paneah, and he gave him Asenath, daughter of Potiphar, priest of On, to be his wife. And Joseph made a tour of all the land of Egypt. And Joseph, who had been in Egypt 13 years, was 30 years old when he stood before Pharaoh, king of Egypt. Joseph went out from the presence of Pharaoh and went about his duties through all the land of Egypt. Msikilizaji wangu, nataka tuangalie the case study au tuangalie story ya mtumishi wa Mungu anaitwa Joseph, na utaweza kujiona kwamba wewe uko wapi kama mtumishi wa Bwana. Na Biblia inasema kwamba Joseph wakati alikuwa miaka 13 7, wakati huo ndio Mungu alianza kumhudumia, na alikuwa na destiny kubwa. Mtu yote anakuwa na destiny kubwa katika maishani mwake, mara mingi hupitia mashinda mengi sana, mara mingi hupitia katika obstacles ambazo zinakuja katika maisha. Hata ile familia iko na destiny kubwa inaweza lala njaa, inaweza achana kwa muda, ni kwa sababu hawaelewani, wamefikiria kwamba hata mzee si mzuri, lakini destiny yao ile ambayo shetani anaiona mbele yao, shetani anaingilia aweze kuiharibu, ili wale watoto ambao wamezaa wako na pia na destiny mzuri waweze kuachana na mke na bwana, ili wale watoto waanze kuhangaika, ni kwa sababu wako na destiny kubwa. Na unaangalia kwa maisha ya Joseph, wakati alizaliwa alikuwa na destiny kubwa sana. He had a big destiny kwa sababu mamake alimzaa wakati alikuwa amekaa kwa muda mrefu bila kuzaa. Na unaona kwamba Biblia inasema kwamba alizaa akiwa mzee, amekaa kwa muda mpaka akaanza kuteta lecho. Na Biblia inasema kwamba Joseph alipokuwa 13, 17 years ndio aliona maono ya kwanza na akaweza kuona vifuruzi, the strips of the wheat, ikiwa imemzunguka, ambao 11 of them na yeye akiwa katikati, na wale ndugu zake wakainterpret kujua kwamba huyu mtu anataka kusema kwamba atakuwa mkubwa wetu, na wakapanga ndani ya mioyo yao, kwa sababu Joseph bila kujua aliwaelezea ndoto yake wazi, akifikiria kwamba itafurahisha ndugu zake, bali la baada ya kufurahisha walikasirika na wakapanga njama kumuua. Jambo la pili, akaota ndoto lingine akiwa hiyo miaka 17, akaona mama yake kama mwezi na akaona baba kama jua ikimuinamia pia. Naye mama yake akakasirika kuona kwamba huyu kijana anapata kujiinua, lakini hakuwa anajua kwamba hakuelewa vizuri the destiny ile ambayo Mungu alikuwa amemwekea. Nataka niseme kanisa la Bwana ya kwamba tunaongea kuhusu veil. Veil ni pasia ambayo inafunika maisha yako, na mtu akifunikwa kichwa mpaka kwa shingo lake, ule mtu huwezi kumtambua. Anaweza kuwa mtoto yako, lakini akifunikwa uso ni nani, hautaweza kumuelewa. Na kuna watu wengi sana wamefunikwa na veil, pasia imewafunika, na badala baraka zikuje kwao zinaenda kwa watu wengine. Na blessings can confuse, kwa sababu unapokuwa huonekani vizuri, you can call someone a name that does not belong to him or her. Biblia inasema kwamba Joseph walipokaa kwa muda akaenda kutembelea ndugu zake kule alikuwa anafanya malishoni. Walipomwona kwa umbali wakasema kwamba Hao huyo the dreamer has come, ule mtu anaota ndoto amekuja, wakapanga mambo bila Joseph kufika mahali pale vile watamuua. And I thank God for the maombi yale ambao ya kukinga, yale ambao Abraham alikuwa amekinga watoto wake nao, na vile Isaac alikuwa amekinga Joseph. Kwa maana maombi yale mzazi anaomba ya kukinga watoto wake, hiyo maombi husaidia hata generation yako ambayo itakazaliwa baadaye. Na Biblia inasema kwamba walipopanga njama ya kuua Joseph, Simeon akasema kwamba tafadhali tumtupe kwa shimo, kwa sababu alikuwa anadhania kwamba after some time atakuja kumuondoa kwa ile shimo amregeshee baba yake. Juda akasimama ambaye alikuwa number 4, akasema kwamba tukiwa huyu kijana wetu, unajua kwamba damu yake itakuwa juu ya maisha yetu. Kwa hivyo katika ile harakati ule mtoto akawa rescued na hakuweza kuua. Kwa hivyo Juda akakuja na formula na akasema kwamba wacha tuweze kumuuzia the Ishmaelites. Ishmaelites walikuwa uzao wa Abraham na Hagar ule ambao alizaa Ismaili. Kwa hivyo uzao wa Ismail walikuwa wanaitwa Ishmaelites. Na let me tell you brethren, kuna dhambi unaweza tenda miaka 40 uweze ikufuate. Kuna dhambi unaweza tenda miaka 30 ifuate wewe nyuma. Kuna muhimu wa katika maishani mwako kuhakikisha kwamba ujiondoe katika dhambi. Kwa maana kuna dhambi unaweza tenda ikuhalt, ikufuate, kwa sababu unaona kwamba Abraham ni dhambi alitenda na akazaa uko nje na Hagar na maid yake. Unaona kwamba wale watoto walikuja kuingilia the family yake, the inner family, ile family yake ya the nuclear family, na wakaua, wakachukua Joseph. Lakini it was one of the media, njia moja ambayo ya Joseph kufika destiny yake. The flip side of that ni kusema kwamba kuna watu wanaweza kuja, unaweza jambo linatokea katika maishani mwako. Pale mwanzo inaonekana ni jambo baya, lakini mwisho wa hiyo jambo litatokea kuwa jambo ambayo itafurahisha yeye sana. Inaonekana jambo baya, lakini katika ile hali ile jambo Bwana Mungu akuja kujidhihirisha. Ndio mwimbaji akaimba akasema kwamba Mungu anajitukuza akifanya vyema na akifanya vibaya. Na kwa hivyo wakati jambo limetoka katika maishani mwako, jambo la kwanza ni vyema kuangalia jambo na ndurumeni, macho ya Mungu katika hilo jambo lote linakuja. Either ni magonjwa, angalia jambo na ndurumeni ya Mungu, kwa sababu inaweza kugonjeka ili Mungu ajitukuze. Kama vile Biblia inasema kwamba in the book of John chapter number 11, wakati this man Lazarus alikufa na Yesu akaletewa report on the fourth day, alisema kwamba kifo ya Lazarus si kifo, lakini kifo ya kumtukuza Bwana. People jeered, wakaongea vibaya kuhusu Yesu, lakini hawakujua kwamba Mungu alikuwa anataka kujitukuza wakati Lazarus aliweza kufufuka. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu nataka kusema kwamba kuna mambo Mungu anatumianga, kuna njia ambayo hasieleweki. Ni Biblia inasema kwamba kama vile mbingu na dunia zimeachana, hivyo ndivyo Mungu, mawazo ya Bwana na mawazo ya binadamu imeachana. Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba kuna mambo pengine unapitia mazito, lakini pengine kwa hiyo jambo tu ndio Mungu ataingilia na akukomboe na uweze kuwa na mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba Joseph akauzwa, chapter 39, akauzwa akaenda kwa Farao. Na katika ile nyumba ya Farao, Biblia inasema kwamba akafurahishwa na Joseph. Na akatoa ushuhuda akasema kwamba tangu Joseph akuje hapa, nyumba yangu imebadilika, maisha yangu imebadilika. Hiyo ni kusema kwamba ndugu yangu, kuna mtu sababu rafiki na yeye, baada ya kubarikiwa ufilisike. Tafadhali toroka. Huyo mtu hana baraka zako, hata ikiwa kulaani, lakini yeye unashiriki katika umaskini wake, unashiriki katika uovu wake. Kwa hivyo kuna mambo unapokuwa rafiki na mtu, jambo la kwanza muhimu kuangalia kwa huyu mtu tangu tufanyie rafiki na yeye ni kuongezeka na ongezeka au ni kufilisika na filisika. Hata kanisa lile ambalo unaenda, pengine kanisa haujaitwa mahali pale na unafilisika, ikiwa unatoa fungu la kumi kamili, unatoa sadaka na upigi mchungaji wako, lakini la kufilisika nawe si mwenye dhambi. Tafuta pastor wako kule ambao umeitwa uweze kubarikiwa, na hapo ndio utapata baraka zako kamili. Nakumbuka kuna wakati mmoja kanisa letu nilikuwa na watu pale pale tu walikuwa wamekaa 6 months. Kasema kwamba mtu yote amekuja hapa na amekaa 6 months na hajabarikiwa asimame. Waliposimama nasema kwamba mmekuwa waaminifu katika fungu la kumi, yes. Mmekuwa waaminifu katika maombi, yes. Nikaambia kwamba please walk out. Tafuteni pastor wenu ili muweze kwenda pale mbarikiwe. Na wale washirika walienda shingo upande, lakini later on walipokuwa kule wale walibarikiwa. Nami nikapata watu wengine wengi mara 10 hawa waliondoka. Ni kwa sababu niwafungua ili wale watu nao ambao ni wangu wanafaa kubarikiwa wakuje. Nimwambia hapa siku nyingine, nikamwambia kwamba kanisa letu miaka ni 200 hakunja kufa mshirika hata mmoja, na wakufangi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani akiingilia katika kanisa anaua wale watu ni wanono wanono, wanono in terms of money, katika afya, wala watu wako na utukufu. Kwa hivyo ni vyema kujua kwamba where you are, hapo ndipo umeitwa. Huyo mchungaji ndiye mchungaji wako, kwa sababu pengine ulienda on the wrong person, wewe mwenyewe ulitoroka kwa mchungaji wako, au kuna kanisa ulikuwa unaenda ukatoroka pale, na hapo ndio baraka zako zilikuwa. Kwa hivyo wakati kutoka hiyo kanisa, Ule pastor kwake hana neema yako, kwa hivyo yeye mwenyewe haubarikiwi na kusoroteka. Rudi tena kwa hiyo pastor wako pale ulinunulia gari, pale ufanyiwa harusi na ukazaa mtoto mahali pale, kurudi hapo kwa hiyo kanisa na usisikie aibu, waseme kwamba this is where I belong, hapa ndio nibarikiwa, nimerudi nyumbani kwetu. Niona kwamba katika kitabu ya Genesis 26 unaposoma unaona kwamba Isaac wakati alitoka katika visima za Abraham babake, yeye alienda, lakini dakika ya mwisho alipokuja kudiga, the Bible says and he redug, akachimbua tena na ile visima alipokunywa maji ya visima baba yake alipata kubarikiwa, na tukaona kwamba hata adui zake wakapata kumpenda kwa kumuinua, akasema kwamba utakuwa mfalme wetu, the people of the Americans. I want to see this brethren, kuna understanding ya mambo ya Mungu hii ambayo unafaa kuelewa, kwa sababu unaweza kuwa unasumbuka kwa sababu ulidisconnect wewe na pastor wako au hauna mchungaji. The other thing ni kwamba ikiwa hauna mtu ambaye anakuwa mkubwa wako spiritually, you don't have a spiritual authority, ni kumaanisha kwamba wewe utaishi maisha tu shida. Kama sasa hii Bishop Harrison is my spiritual authority. Mtu akinitupia mawe inaenda kwake, inarudia mwenye kutupa, na mimi nakuwa safe. Na washirika ambao ni wangu, mawe kitu inakuja kwangu, nao inarudia wale ambao wanakuwa safe. Kwa hivyo it's good to have a spiritual authority, yule mtu anakuteteanga, yule mtu ambaye anasimama kama advocate wako. Na that's why the Bible says, the book of Hebrews, Jesus our high priest. Yesu wakati alikuja hapa duniani alipitia na mambo yote tulipitia, alikuwa na mwili wa binadamu, akapitia mambo mazito katika maishani mwake, naye akakufa. Na Biblia inasema kwamba today he is our high priest. Kwa maana haya ndiye kuhani wetu mkubwa, ako pale mbinguni anatutetea sisi. Na Mungu bila sema kwamba hakuna yoyote ataingia kwa Baba bila kupitia kwa Mungu. Hiyo ni kusema kanisa la Bwana siku ya leo unafaa kuwa na kuhani yule ambaye anatetea maisha yako. Joseph mtumishi wa Bwana. Farao akasema kwamba tangu kuja kwa hii mboma imebadilika, kumezaliwa baraka. Na unaposoma katika kitabu ya Genesis again hapo nyuma kidogo, utaangalia kwamba wakati naye Laban, Jacob alienda kwa Laban. Laban alisema kwamba tangu kuja huku kondoo zangu hakuna hata moja imewahi kuwa na miscarriage, haimewahi toka mimba, nimeongezeka mpaka watoto wa Laban wakakasirika, wasema kwamba huyu mtu nafukuzwe kwa sababu mali yake iliongezeka sana. Nataka kusema kwamba tafuta mchungaji yule ambaye atakukava, yule ambaye unajua kwamba moyo wake na wake inaandamana, ili upate kubarikiwa. Kama vile mtoto anapoachana mzazi, hivyo ndivyo anaumia, vile vile hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. What happened in the physical that what's happened in the spirit. Unaona kwamba kanisa, unaona in the normal, in the secular world, wakati mzazi amekufa katika boma, hata ikiwa ile boma watoto walikuwa very successful, masomo wasomi vizuri, wanaanguka, wanakuwa watu wa kuombaomba, mama anakuwa mama ovyo, na si kupenda kwa sababu mzee alikufa, yule ambaye alikuwa amebeba baraka. That's why kichwa ya nyumba ni mzee na shingo ni mama, na ile boma haina mzee, mama wewe ndio kila kitu mahali pale, na usimame kidete. Mimi from a single mother, na mama yangu alisimama kidete kama mzee na kama mama akatulea, na sasa hivi tunasimamisha boma zetu vizuri katika jina la Yesu. Nataka nikwambia kwamba kuna mtu unatembea naye unasafirisika, au tembea na mtu mwingine mpatane tu na hakuna kitu kupatia, lakini grace are being shared. Mna share grace ile mtu na maisha yako yanabadilika. Kuna watu ambao tunashiriki na wao, marafiki zangu, some of one ndio wanalipa hii radio, na ni grace tu, na share grace na mimi naweza kumbia kwa radio because I don't have money to pay the radio, lakini hao watu wanashiriki tu na ile neema inawafikia nao wanabarikiwa maradufu. Hata ningetaka upate kuwa nashiriki katika hii radio program ili ile neema niko naye kufikia wewe na Bwana Mungu aweze kubariki. Bila sema kwamba Laban aliona mkono wa Mungu kupitia Jacob na Joseph, Farao akawa mkono wa Mungu kupitia Joseph, kwa maana watu walisema kwamba walibarikiwa. Na bila sema kwamba Joseph alikuwa mahali pale akasingiziwa, na bila sema kwamba bibi ya Farao akamtamani na akasema kwamba nataka kula naye, akatoroka. Let me tell you, kuna mambo tunafaa kutorokea. Kuna mambo ambayo umeona kwamba hii dhambi inaweza anguka ndani mwako, tafadhali itorokee, kwa sababu hiyo ndio itaharibu maisha yako. Hilo jambo nasikia kwamba unaweza lifanya, ambia Mungu akusaidie ulitorokee, ili Mungu akuwezeshe, ili Mungu akubariki katika jina la Yesu. Joseph alikuwa ana hisia za kufanya dhambi, lakini alisema kwamba I can't do this against the Lord and against my boss. Alisema kwamba I can't do this. That kuna dhambi ambayo unaweza tenda ikudrop uwe mtu useless. Kuna dhambi ambayo unaweza tenda uwe mtu very useless, uwe a laughing stock, unachekelewa na kila mtu. Na unapo Biblia sema kwamba nawe unapotubu hiyo dhambi, Mungu anasahau. God, our God is very nice. Anasahau yale mambo yote umetenda na anakuhesabia baraka. Biblia inasema kwamba chapter 41 inasema kwamba Joseph akatupwa korokoroni, chapter 39. Lakini chapter 41 tunaona kwamba Wakati alipokuwa korokoroni, Joseph alikamata, alisimama na msingi wa Bwana, na yeye akasema kwamba mimi sitadhihaki, sitarudi nyuma, nitaendelea kumpenda Mungu zaidi. Na Biblia inasema kwamba Joseph alipoenda kule korokoroni, akaanza akaconnect yeye na Mungu, akaanza kuota ndoto, akaanza kuwa interpreter ya wale prisoners walikuwa wanaota ndoto. Na Biblia inasema kwamba mfalme akaambiwa Farao, yule amekuwa ametupa Joseph korokoroni, ya kwamba kuna mtu katika korokoroni ambaye anaweza tafsiri ndoto. Wakati aliletwa, akaona kwamba ule ni kijana alikuwa anakaa kwangu nyumbani, yule ambaye bibi yangu alisema kwamba anafanya usharati. Na ni kama kwamba bibi ya Joseph, kulingana na hakuwa mzuri, alikuwa analala na hata house helps ambao walikuwa wanaajiriwa na mzee wake. Ndio there is no way Joseph angekubali haraka haraka arudi tena. Lakini this time aliporudi, kwa maana Joseph alikuwa na haki. Let me tell you brethren, unaserekewa mambo na watu waseme mambo mingi sana, lakini Mungu atakuja na kitambaa ya Roho Mtakatifu anapangusa hiyo mambo yote imewekelewa. And I declare today, kwa maana kuna watu wamenenwa mabaya, mambo ambayo si yazuri. Bwana Mungu ateremshe mkono wake na kitambaa chake apanguse maneno yote imewekelewa ambayo si ya ukweli, akupanguse mtu mwingine tofauti. Utukufu wa Bwana kurudie, na ile majina yako yote imeharibika, Bwana akurejeshe tena jina jingine jipya. Biblia inasema kwa the book of Isaiah, Bwana Mungu ako na jina, na pia in the book of Revelation anasema Mungu ako na jina ndani ya kinywa chake, ako na jina ndani ya kinywa chake, ile ambayo haujasikia na hajaiona, jina jipya, jina utukufu. I pray in Jesus name. Hata pia najiombea niwe na jina la utukufu. Anaosikiza hii habari hii aendelee kunisikiza mara kwa mara, maisha yake ibadilike in the mighty name of Jesus. Biblia inasema kwamba Farao alipoota ndoto ya kwamba kuna ng'ombe nono saba na ngine konde saba, hakuna mmoja aliweza kutafsiri, lakini akaambiwa kuna kijana mmoja Muhibru from the land of Judah, yule ambaye ako na ufahamu. Joseph alipoletwa alisema hivi, Mungu atanipatia ufahamu, na akaambia kwamba ng'ombe saba ni zile ng'ombe ambao zimenona, ni miaka 7 ya baraka, na zile nyingine konde ni miaka 7 ya shida. Na akaambia kwamba what are you going to do? Akaambia Farao, what you are going to do, miaka 7 kwa maana ndio inaanza, uweze weka enough food ya wakati shida itakayokuja ya miaka ingine 7, utakuwa na chakula ya kutosha ya kurecover the time of starvation. Akaambiwa from today I have promoted you, you have become the boss. When utakuwa the manager, maybe he was made the prime minister in charge of the minister of agriculture. Na akakuwa na bila sema kwamba ile chakula ikawa mingi sana, na katika ile hali ya kuwa na chakula mingi katika Misri in his time, Biblia inasema kwamba baba yake wakakuja mahali pale, ndugu zake wakakuja mahali pale, kwa sababu it's only in Egypt by the authority and the leadership of Joseph kulikuwa na chakula. Let me tell them, hapo na come to conclusion, Joseph akiwa miaka 30, 30 years ndio aliweza kutolewa korokoroni. Kwa hivyo 13 years Joseph went through suffering because he had a destiny, a good destiny. Mtu ako na destiny nzuri, unaweza pita mambo mazito kwa sababu ya pasia ambayo imefunika maisha yako. I declare today in Jesus name, hiyo pasia iondoke ili ufikie destiny ya maisha yako, uendeshe magari, ukule vizuri, uvae vizuri, ukae vizuri. Mbinguni hakuna magari, mbinguni hakuna chakula, mbinguni hakuna mavazi, hakuna manyumba ya kukaa. This when you are here in this world. Biblia inasema kwamba Mungu aliambia Petero wakati Petero alikuwa anateta, akasema tumeacha kila kitu, Mungu utapokea nini? Akaambiwa duniani hii utapokea kila kitu mara 100, na kule mbinguni taji ya uzima milele. Kwa hiyo kusema kwamba unapokuja ndani ya Kristo Yesu kuna vile unaburudika na baraka. Bwana Mungu ana inua maisha yako, anakuweka juu ili watu wengine waanze kuadmire wewe na waadmire maisha ya Kristo. Wakati pasia iliondoka katika maisha ya Josefu akaonekana, nasema uonekane siku ya leo, akatolewa katika korokoroni, akawa mfalme in a foreign country, akazaa watoto wawili ambao walikuwa watoto wa baraka, akazaa Manase, akasema kwamba ninakuita Manase kwa sababu nimesuffer, I am blessed in the land of affliction. Na akazaa mwingine anaitwa Ephraim, na wale watoto ndio walikuja kuzaa Elijah. Ephraim ndiye alizaa Elijah na kuendelea. Nataka kusema hivi jioni ya leo nikimalizia, ya kwamba pasia imefunika maisha yako na watoto wako iondoke mara moja, ili uweze kuonekana kama vile Josefu alionekana na akawa mtu mkubwa katika mji wa Misri. Kuna watu wengine wako na destiny nzuri, lakini destiny zao hazionekani. Kwa sababu gani? Kuna pasia iko mahali pale, kuna pasia imewafunika hawaonekani. Kuna president mmoja wa Amerika alijaribu seven many times kuwa president, lakini dakika ya mwisho aliweza kufaulu. Kuna watu destiny zao zimefunikwa na pasia, layers and layers of covering. Today by the authority of the power of the Holy Spirit, nasema hiyo pasia iondoke katika maisha mwako, katika maisha ya boma lako, katika maisha ya watoto wako, waonekane, wasome, wapate majob, na ile watu wao wanaanza kureturn kwako. In other words, wamewasomesha waanze Kila maisha yako ili usiwe na unapitia uchungu wewe na watoto wako katika Yesu Kristo. Kuna andiko nimewasomea hapa last week, nikaambia kwamba kuna mama yule the Samaritan woman alisema tumekunywa kisima hiki, baba yetu, our great grandfather Jacob, our great grandfather Joseph na sisi tunakunywa. Na akasema kwamba sisi na baba zetu na babu zetu walikunywa hii kisima, na hii kisima ng'ombe zikakunyia, kumaanisha zikakunywa kutoka kwake. Akasema kwamba ndio sasa hivi unaona kwamba maisha yake ilivyo. Alikuwa kahaba, alikuwa na wanawake wa sita, wanaume wa sita. In other words, alikuwa ameolewa kwa second different homes, na guka yake, their great grandfather 400 years backwards, Jacob naye alikuwa ameoa bibi wa nne. Hiyo ni kusema kwamba kuna pasia ilikuwa imefunika hiyo family, na wakati iliondoka, huyu mama akawa evangelist. I declare by the authority of the power of the Holy Spirit, Mungu wa mbingu akubariki, Mungu wa mbingu akuonekanie, pasia iweze kuondoka, maisha yako iwe tofauti kuanzia leo, uitwe mbarikiwa in the mighty name of Jesus. Na natangaza by the authority of the Holy Spirit, Mungu wa mbingu akubariki, mama kubwa ipate kutendeka maishani mwako, kule utaenda uvune mara 100. Mwimbaji alisema, maandiko inasema kwamba ulitoka asubuhi bila kitu, lakini jioni utakuwa unatoka na shangwe. Every day from today utakuwa unaamka bila kitu, lakini jioni kukufika utakuwa chondo chako kimejaa in Jesus name. Pasia iondoke kuanzia leo, uinuke kama vile Joseph aliinuka, akawa mfalme, mtu mkubwa, prime minister in a foreign land. Pale popote utaenda kuanzia leo utaitwa mbarikiwa. Nyota yako nimekuregeshea, nyota ya baraka, nyota ya kupendeka, nyota ya kibali nimekurudishia. Utajiri ambao ulimema ambao ukaondoka, urudi mara moja in the name of the Father. Na kile mwizi ameiba kutoka kwako ailibe mara saba. Inasema in the book of Proverbs 30 and verse 6 and verse number 30 that one, inasema mwizi akikamatwa na kile ameiba alibe mara saba. I say in Jesus name by the authority of the Holy Spirit, mwizi ameiba mali yako akamatwe, na kile amekamatwa akikamatwa alibe kile ameiba alibe mara saba in Jesus name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukitaka kuniona, ukifika Githurai 45 kuna stage inaitwa Progressive Stage, unaitwa mwendo wa 200 meters, utaona kanisa letu kubwa mahali pale. Watu wanakuja mahali pale kila wakati. Na hapo kuna Amikave Petrol Station. After Progressive Stage kuna petrol station inaitwa Amikave, direct opposite. Utaona kibao ya Bishop Harrison na mimi. Ukiingia kidogo tu kama like 50 meters utaweza kuja mahali pale siku ya Monday na Tuesday na Wednesday na Friday kutoka saa 2 mpaka saa 7 tutapatana na tutabarikiwa. Mungu akubariki sana. Have a good night. Bye bye and God bless you so much. Lakini kumbuka pasia imeondoka. Srudia maombi. Baba Mungu, niokoe, nibadilishe. Ondoa pasia katika maishani mwangu, katika biashara yangu, ili nikiweka biashara inafaulu na ninapata wateja. In Jesus name. Mwaka huu pasia imeondoka, nitafaulu na kile nimepoteza Bwana unirejeshee maradufu. In Jesus name I pray. Amen, amen and amen. Bye bye. God bless you. Ukutane wiki inayokuja. Na ukitaka kutoa sadaka, tafadhali toa sadaka kwa hii namba 0722 603 678, 0722 603 678, na Bwana Mungu atakubariki. See you next time on Monday at time like now. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Bye bye. God bless you and your family. Pasia iondoke kama wakati wa Josefu na uitwe mbarikiwa. Amen and amen. Kwa heri. Amen. Amen. Amen.